Naam, baada ya kuwepo kwa hisia tofauti kuhusiana na usajili wa dirisha dogo na wachezaji jinsi ya kuwatumia, kamati ya haki na sheria ya wachezaji imetoa ufafanuzi kuhusiana na wachezaji wanaoendelea kusajiliwa tangu dirisha dogo kufunguliwa. Klabu ya Yanga ndiyo iliyofanya usajili wa wachezaji ikiwa ni sehemu ya kuboresha kikosi chao ambacho pia kitacheza na Simba Jumanne mwaka ujao. Philip Cyprian ameandaa taarifa ifuatayo.
Katika mkutano wa shirikisho la soka nchini TFF, mkutano unaojumuisha wadau wote wa mamlaka za michezo nchini, mwenyekiti wa kamati ya haki ya sheria za wachezaji Elias Mwanjala analazimika kutoa ufafanuzi wa suala hilo.
Lakini kwa mfumo sasa hivi mchezaji yeyote ambaye hana pingamizi lolote kutoka kwao, ana release letter, anaruhusiwa kucheza. Ndio hasa nitatoa qualification. Kwa hiyo kama migogoro yoyote, kama kuna migogoro mikubwa ambayo haitaruhusiwa kucheza, ndio hiyo tutafanya, lakini kwa sasa hivi tunafanya tofauti kidogo na mwanzo, kwa sababu nimekusikia wanasema kwamba wachezaji wasajiliwa hivi hawatacheza mpaka tarehe 15. No, alisajiliwa, ana dokumenti zote, anacheza kama kawaida, anapewa leseni na secretariat. Mpaka sasa hivi tunapata kesi za kuvunja mikataba, lakini kesi kama kesi, hakuna kesi iliyokuja kwetu. Tunasikia tu kwenye vyombo vya habari, lakini tukiangalia hamna kesi za msingi ambazo zipo kwetu, ila kesi za kuvunja mikataba zipo, na at any time tunaangalia sababu ambayo anataka kuvunja mkataba kwa both parties. Kama ni genuine tunavunja mkataba kwa sababu ni haki yake na acheze mpira.
Siku zote mafahali wawili wanapokutana au watani wa jadi wanapokutana, vijembe utawala, mbwembwe za kutaniana na kutambiana kwa mwenzake huchukua nafasi kwa kiwango kikubwa. Pengine hii inaweza ikawa inanogeshwa zaidi na ndiko kumesababisha utani wa jadi uendelee. Akiwa amevalia suti yake maridhawa nyeusi yenye nembo ya klabu ya Simba upande wake wa kushoto, Simba wa Yuda anasema mchezo wao wa watani wa jadi ni wa kawaida mno, ila ndoto zao ni kucheza ligi ya mabingwa Afrika.
Tunahitaji Simba sasa iangalie kimataifa zaidi, yaani huwezi kudharau ligi, lakini tutacheza ligi kwa utaratibu ambao utatuwezesha kupata ubingwa. Ubingwa ni lazima tuupate, lakini tunajipima zaidi na watu wazima, si wagonjwa wenzetu.
Ukichukulia mabadiliko ya usajili katika dirisha dogo, ni Yanga ilionyesha nia ya kubadilisha kikosi chake na tayari imekamata baadhi ya saini kama Ditram Nchimbi, Adeu na wengineo.
Kikubwa ni kwamba ni mechi ambayo kila mtu anatolea macho. Najua kwenye ligi tuna mechi 38, lakini mechi hizo mbili ndizo ambazo mara nyingi zinabeba uzito kati ya mechi zote. Yeah, kwa hiyo tuko tayari na tunaendelea maandalizi.
Pambano la watani wa jadi litafanyika Januari 4 mwakani. Philip Cyprian, Azam Sports, Dar es Salaam.